Mjadala umekuwa mkubwa sana juu ya tozo, sijui tumeelewana jamani, za kutuma fedha, si ndio? Tozo za kutuma fedha. Kumekuwa na mijadala mingi sana. Ipo mijadala, na sisi hatukatai mijadala kama serikali. Tunaweza kujadiliana, tunaweza, lakini lazima tuanze hii safari. Na hizi fedha ambazo zilikubaliwa na kupitishwa ndani ya bunge zinazotokana na miamala ya simu ziliamuliwa kuwa ring-fenced na zikaamuliwa kwamba zitapelekwa wapi. Haziendi kwenye OC, matumizi ya kawaida. Fedha hizo zote zitaenda kwenye kujenga barabara za vijijini. Barabara za wapi?
Za vijijini.
Na leo hapa tayari Mheshimiwa mbunge ameshawaambia kwenye jimbo lake, sio halmashauri, kwenye jimbo lake kisha letewa jumla ya bilioni 1.9. Ndio fedha za miamala ya simu hizi. Ndio fedha za miamala ya nini? Tujadiliane kwamba inawezekana rate labda ni kubwa, si ndio? Na vitu vya namna hiyo, serikali iko tayari kusikiliza. Tutajadiliana. Tutafanya nini? Tutajadiliana. Lakini Tanzania ndio nchi ambayo moja kati ya nchi ambayo gharama ya data iko chini kuliko sehemu yoyote. Gharama ya minute ile kwa sekunde na dakika iko chini kuliko sehemu nyingi duniani. Inawezekana kweli imegusa watu wengi. Ni kweli. Hata mimi nikitaka kutuma hela jimboni kwangu ama kwa mzee wangu kuna makato na katwa. Kwa hiyo hizi fedha zinaelekezwa kwenye kujenga barabara za vijijini. Nataka niwapeni mfano. Wakulima wa chai wanapoteza zaidi ya kilo milioni 4 kwa mwaka kwa sababu ya ukosefu wa barabara. Sasa hebu tafakarini huku kwetu leo hii barabara iliyowekewa fedha hizi zaidi ya bilioni 1.9 ya kuja huku mlimani ingejengwa lini? Tangawizi yetu tungeifikisha sokoni lini? Ndizi hizi zinazotoka milimani zingefika lini sokoni? Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita imeamua kuwekeza zaidi kwenye nini? Kwenye ujenzi wa barabara za vijijini. Umenielewa? Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lazima sote tuweze kulielewa. Kwa sisi na nyinyi tunakubaliana mambo yafuatayo hapa leo. Watu wangu wa TARI wako njiani. Watafanya kazi hii katika wilaya ya Same kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto ya aina ya mbegu tunayohitaji katika eneo hili. Pili, watu wetu wa umwagiliaji wako hapa, watafanya kazi ya mapping ya hii mifereji na kuweza kujua gharama tunayohitaji. Gharama tunayohitaji kwa ajili ya kuzijenga hizi skimu na kuzihakikishia kwamba tunakuwa na uhakika wa upatikanaji wa maji kwa muda mrefu. Nyingine ambalo tunakubaliana hapa ni kwamba tutatengeneza mfumo wa kuuza tangawizi katika mnada ambapo wanunuzi watakuja watashindana hadharani. Jingine ni utafiti wa haya magonjwa yanayotuathiri, kwamba TARI na TAFA watakuwa pamoja katika eneo hili kuhakikisha kwamba tunajua magonjwa yanayoathiri na aina ya viuatilifu mnazoweza kuvitumia. Na mkurugenzi, na kuomba uandae eneo litakalotumiwa kwa ajili ya kufanyia utafiti na upandaji wa mbegu. Watu wa TARI wanakuja, wako njiani. Kaa tu dada, wako njiani. Ni lazima tufanye utafiti wa kutosha kuhusu mbegu ya tangawizi.
Duniani tunapoenda kuuza, utaulizwa unatuuzia tangawizi ni variety gani, ni aina gani? Nimeuliza magonjwa, hata afisa ukilimo wangu hayajui, si ndio? Mimi hapa nimesikia mnasema nini viuatilifu eh? Inawezekana nyinyi wakulima mna elimu kubwa kuliko sisi tunaosimamia kilimo. Kwa hiyo hapa tutaendesha utafiti wa kujua magonjwa yanayosumbua na aina gani ya viuatilifu viweze kutumika. Kwa hiyo tutawaleta watu wetu wa TPRI au TAFA, Tanzania Plant Health Authority, wako Arusha, watakuja hapa, watafanya kazi pamoja na ofisi ya mkurugenzi, watafanya kazi pamoja na watu wa TARI kwa ajili ya kufanya utafiti wa magonjwa yanayowaathiri ili tuweze kujua kuna ugonjwa A unatibiwa na dawa A na hii dawa inapatikana wapi na kwa bei gani.
Bashe sio waziri anayepatikana kwa urahisi. Nchi yetu inategemea kilimo, na nikiri, waheshimiwa wananchi, nikiri, Bashe anazunguka sana. Mheshimiwa Bashe, karibu tarafa ya Mamba Vunda. Mamba Vunda hii ni tarafa yenye kata 5, lakini ni wananchi wanaolima sana, wanalima sana na wanajitihada. Tatizo kubwa barabara, tatizo kubwa barabara. Mheshimiwa Waziri, ulivyokuwa unanisikia nikisema sana bungeni, leo umeanza kunielewa. Lakini ndugu wananchi, naomba niseme kidogo. Naishukuru sana serikali ya awamu ya 6, imesikia kilio chenu. Tuna barabara inayotoka Hedaru Vunda mpaka Miamba ina kilomita 42, Mheshimiwa Waziri. Ndio barabara korofi kuliko barabara zote za milimani. Lakini ndugu wananchi, niwaambie ukweli ambao nilikuwa labda sijawaambia. Tumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya 6. Nilipozungumza bungeni kwa malalamiko kuhusu barabara yenu ya Hedaru Vunda Miamba, kabla ya tarehe 30 mwezi wa 6, kutoka kwenye pesa zake za bajeti ya 2020 2021, katika siku tatu tu nilizotoa hotuba alinipa milioni 400. Mheshimiwa Waziri, nilipata milioni 400 kutokana na hotuba ya kulalamika. Aliponipa milioni 400, leo Mheshimiwa DC ni siku ya 4, mkandarasi ameanza kazi kule Kidege, anakuja hivi. CCM oye! Nikapata milioni 500 ambazo kila mbunge mwenye jimbo alipewa. Ndugu wananchi, mnaelewa hili jimbo lina sura gani? Nilikwenda kutengeneza barabara 3 ambazo nazo